Simulizi Muhudumu wa Baa Mtata sehemu ya 8. Katika sehemu ya 7 tuliishia pale ambapo kijana Ami alikuwa ameenda pale Village Pub kwa ajili ya kwenda kukutana na Madam KG. Lengo lake ilikuwa ni kwenda kumuuliza maswali mawili matatu juu ya kwa nini ameagizwa yeye aweze kumfuatilia Venelanda na kwa nini wanataka Venelanda auawe mara baada ya kazi yake kukamilika. Lakini cha ajabu, alipofika pale Village Club alishangaa kumuona kwamba Madam KG yupo kwenye maumivu makali na machungu kwelikweli ya moyo juu ya Venelanda, na alimsisitiza Hami kwamba fanya kazi hiyo na ukishakamilisha mimi nitakupa kazi nyingine, na najua mimi na wewe tumeishi kwa muda mrefu na tumesaidiana mengi, hivyo hautaweza kukubali mimi nikafa na machungu ndani ya moyo wangu kwa viapo nilivyojiwekea. Alikuwa anamaanisha nini Madam KG? Mimi na Hami tulishindwa kuelewa. Sijui kama wewe mwenzetu ulielewa, ila kama hukuelewa basi endelea kuwa pamoja nami mpaka mwisho, tutaweza kujua Madam KG alikuwa anaumia vile kiasi gani juu ya Venelanda. Lakini mwishoni kabisa Ami alikuwa anatoka pale katika ngazi, alipishana na Vero akiwa na watu wawili, ambapo mimi na wewe tunajua kwamba watu wawili hao ni Mapingili pamoja na kijana Fred, ambao walifika mara hapo kwa lengo la kuweza kumtafuta Ami. Lakini Ami aliweza kuinamisha kofia yake zaidi ili asiweze kuonekana na Vero, akiamini kwamba Vero atampiga kizinga. Nini kiliendelea? Basi twende pamoja ndani ya sehemu ya 8, nitakujuza mengi. Mtunzi wa simulizi akiwa ni Hamidu Magesa. Huyu jamaa unaweza kumpata kupitia simu nambari 0688 965 214. Mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, na unatupata kupitia 0677 062 012. Kumbuka kwamba simulizi unaipata sasa hivi hadi mwisho kabisa ndani ya SMX app, kama wewe unaisikiliza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Karibu tuendelee na sehemu hii ya 8. Ami alikuwa ameshafika nyumbani kwake baada ya kujishauri kuwa muda umeshakwenda, hivyo asingeweza kwenda kwa mpenzi wake Venelanda ambaye alimpigia simu zaidi ya mara tatu ambazo hazikuweza kupokelewa. Na pia isitoshe, kesho pia kuna watu wanapaswa kwenda kukutana nao kwa ajili ya kwenda kumtizama mgonjwa ambaye yeye ndiye anamsimamia. Atakuwa ameshalala huyu da. Alijisema vile Ami huko akiwa anajaribu kutuma message kwa mpenzi wake huyu, na hapo pia haikujibiwa. Awashaona mimi mwongo nini? Alijiuliza vile Ami na kuanza kuchalaza ujumbe mwingine na kuzidi kusubiri majibu kutoka Venelanda ambayo aliyasubiri mpaka usingizi ulipomkuta. Hakuweza kukumbuka ilikuwa ni saa ngapi, na hata asubuhi alipoamka hakuona kujibiwa kitu chochote. Atakuwa amegundua kwamba nimetumwa nini? Alikuwa anajiwazia Ami ambaye hakutumia muda kujiandaa kwa ajili ya kuelekea sehemu, huku akiwa anapiga simu yake mara fulani hivi. Tukirudi upande wa Venelanda, asubuhi na mapema, yeye na Angel tayari walikuwa wameshafika pale Mwananyamala hospitali, ambako alinyosha mpaka ofisi na kumkuta Dr. Sludge akiwa amekaa kwenye kiti chake na akiongea na simu. Ya, ndio naona anafika hapa muda huu tu. Okay, basi sawa, na sisi tunatoka tunakuja huko huko. Ah, basi tukutane hapo mapokezi. Hayo ndio yalikuwa mazungumzo ya Dr. Sludge, na hapo walimaliza na kukata simu zao. Mabinti, haina haja kukaa chini maana tunaongozana muda huu kwenda kumuona ndugu yenu. Alizungumza vile Dr. Sludge ambaye alikuwa ananyanyuka na kufungua mlango na kutoka nje, huku akifuatiwa na kina Ve pamoja na Angel. Ami alionekana akiwa kwa mguu anatembea haraka haraka upande wa hospitali ya Mwananyamala, kwa mkono mmoja akiwa ameweka kwenye sikio na kuna simu alikuwa anaongea nayo. Dr. vipi, wameshafika hao? Ami ndo naingia hapa mapokezi sasa hivi. Basi sawa sawa, mtanikuta tu. Alimalizia vile kuongea na kukata simu huku akiwa anakunja kona, akitembea kwa haraka haraka kuelekea upande wa mapokezi ya wagonjwa, na kabla hajafika alisita na kurudi nyuma kidogo na kujificha kwenye ukuta, huku akiwa anachungulia kule ambako ndiko Dr. Sludge na akina Venelanda walikuwa wanatokea. Na hapo alishika simu yake na kupiga namba ambayo ilikuwa juu kabisa, huku akiwa anatizama kule kwa kina Dr. Sludge ambaye alionekana kutoa simu yake kwenye mfuko wa shati wa mbele. Hello kijana, vipi? Si tushafi? Kabla hata hajamaliza sentensi hizo alionekana kusita hivi na kusimama. Okay, basi sawa. Aliguna vile na kukubali jambo hivi. Kisha aliwageukia kina Venelanda ambao walikuwa wamesimama baada ya Dr. Silaji kusimama kwa ghafla. Asa mabinti, hebu kaeni hapo kwenye hiyo benchi hapo. Mimi kuna mtu mmoja hivi namuona mara moja hapa. Kisha tawapitia twende basi.
Alizungumza vile na wakina Vene waliitikia kwa kutikisa vichwa vyao tu. Na hapo Dr. Sludge alinyoosha na ukuta ule hadi kuishilia huku akina Vene wakiwa wanamsindikiza kwa macho tu. Kwa nini umeniita huku kijana na watu wana? Alizungumza vile dokta baada ya kumfikia Ami alipokuwa amesimama muda wote. Dokta, wale sio ndugu zake wale. We achana nao. Mimi nawafahamu kabisa wale. Sasa kama nawafahamu si ndio vyema kabisa ili tukaongea nao tujue lengo lao ni lipi? Hadi kuhitajika kumuona mgonjwa wako kuliko kujificha tu huko. Dokta, we hakikisha kwamba uoneshi mgonjwa. Waambie ameshachukuliwa tayari na wadhamini kwenda India kwa ajili ya matibabu. Na kama ukiona hiyo labda inakuwa ngumu kwa upande wako, we waambie tu kwamba ndugu yake anayemuuguza amegoma kuonana nao na wala hawezi kupinga dokta. We fanya tu hivyo. Alizungumza vile Ami kwa msisitizo wa hali ya juu kiasi cha Dr. Silaji kubaki kumshangaa, maana hakuwahi kumuona kabisa Ami akiwa kwenye hali kama ile. Lakini nishawaambia kwamba yupo. Tena nimewaambia kabisa kwamba hapa tulikuwa tunakusubiri wewe tu. Sasa unavyosema ni, alizungumza vile dokta kwa sauti ya kukosa chaguo hivi na kutokuelewa chanzo cha Ami kugeuza maamuzi vile ghafla ni kipi. Maana walikubaliana kabisa kuwa awaruhusu tu waje wamuone mgonjwa na muda ulikuwa ndo huu kabisa. Wewe waambie hivyo tu, alafu mimi nitakueleza kwa nini nakataa wasimuone. Alizungumza vile Ami na kuanza kurudi kule alikokuwa ametokea na kumwacha Dr. Slaji akiwa amesimama tu kumshangaa Ami ambaye alikuwa anaishilia kwa upande ule, na hapo Silaji aligeuza na kurudi kule alikokuwa amewacha wakina Venelanda. Mbona arudi sasa au ndo ameenda kumwandaa nini? Hebu nifuateni kwa mabinti. Alizungumza vile Dr. Slaji ambaye alikuwa anawapita wakina Vena kuelekea kule walikokuwa wametoka mwanzo, yani kule ofisini kwake. Mbona kama tukuelewi dokta? Umetuambia kwamba tukufuate utupeleke. Tena turudisha, kwani ni wapi hapo ambapo yupo? Alizungumza vile Ve ambaye alikuwa anamfuata dokta kwa nyuma, na hapo dokta alisimama. Mna bahati mbaya sana mabinti. Kwa kifupi mgonjwa amechukuliwa tayari na kashasafirishwa kwenda India. Na labda tu niwaombe radhi kwa kuwapotezea muda wenu, ila ndani ya wiki ijayo atakuwa amesharudi nchini. Alizungumza vile Dr. Silaji na kuanza kuondoka, na kina Vene walishauriana jambo la kalaka na kulipatia jibu na kuanza kumfuata mpaka alipoingia ndani ya ofisi yake, na walipoingia kuna jambo walianza kujadili naye. Ami aliondoka hospitalini hapo kichwani vitu kama luelue vikiwa vinamsonga songa na kushindwa kuelewa jinsi huu mzunguko ulivyokuwa unazunguka. Maana mpaka mimi mwenyewe bado sijajua ni mchezo gani unaoendelea kuchezeka hapa. Kumbuka bado Ami anamtafuta babake na mdogo wake ambaye bado hajawapata wala kusikia habari zao. Na sasa Ami anakuja kugundua kuwa yule binti anayemuuguza pale hospitali ndio yule binti ambaye Vene alimsimulia kuwa alimfumania na bwana yake Mudi, na anadai sio yeye aliyewapiga risasi. Swali linakuja, ni nani ambaye aliwapiga risasi? Na kwa nini tena Venelanda aendelee kumtafuta tena kwa chuki? Na amekuja kugundua kwamba hata kazi aliyopewa kumfuatilia demu ambaye inabidi awe naye kimahusiano mpaka mteke kisia ndo huyo huyo mpenzi wake waliyekutana kabla ya kupewa kazi hiyo. Kiukweli bado mambo yako mafichoni, mimi na wewe hatufahamu. Hebu tuendelee kufuatilia utamu. Ami alikuwa anawaza mambo mawili kichwani mwake. Moja ni kuhusu muunganiko wa Venelanda na mgonjwa wake, kuna nini kati yao? Pili, kwa nini Madam KG anahitaji Vene auawe mara baada ya kufanikisha kazi yao waliokuwa wamempa? Kwani Mzee Kombo na Madam KG wao wanaingilianaje kwenye hii kazi? Maana tunavyofahamu hii ni kazi tu Madam KG aliyopewa. Sasa anaonekana kuifuatilia kiundani zaidi. Kwani kuna jambo gani ambalo Hami halifahamu? Na hata wewe pia unatamani kujua kisa cha stori ni nini? Endelea kuwa na mimi, takujuza tu. Madam KG mida hii alikuwa nyumbani kwake akiwa anafanyafanya usafi wa ndani. Mida hii ya asubuhi, wakati akiwa anafanya usafi chumbani kwake, ndipo aliona gazeti likiwa uvunguni. Alichukua na kulitazama. Lilikuwa ni lile alilolinunua juzi lililokuwa na habari za wafungwa kuachiwa kwa msamaha wa rais, akiwemo binti wa pekee wa marehemu bilionea Gideon. Mwisho unaenda kufika kikomo. Utaanza wewe, kisha atafuatia mako kufuata kablini utakaokuwa unajuta kuzaliwa. Naye lazima nilipize kifo cha mume wangu na mwanangu na wapia. Alijisemea vile Madam KG kwa akiwa analifunyata gazeti lile kwa hasira kweli kweli, lililokuwa lina picha ya Venelanda kwa juu kabisa gazeti lile, na kulichana vipande vipande na kudumbukiza kwenye kapu la takataka. Na kipindi hicho hicho ndicho alichosikia simu yake ikiwa inaita. Alifuata mpaka pale kitandani. Mzee Kombo.
Aliguna vile baada ya kutazama mpigaji alikuwa ni nani, na hapo alijifuta maji mkononi mwake na kupokea simu ile haraka. Alo mister, habari za leo? Alisalimia vile Madam KG huku akiwa anakaa kitandani kwake. Ni salama tu KG, sijui kwako uko maana naona kimya sana. Mmefikia hatua ipi mpaka muda huu? Aliuliza swali lile mzee Kombo, na hiyo ni baada ya kuitikia salamu ile ya Madam KG. Na hapo Madam KG alionekana kubabaika kwa kukosa jibu hivi na kuumauma tu maneno. Kabla hata Madam KG hajaanza kuzungumza kile alichokuwa anahitaji kuzungumza, mzee Kombo akamwahi juu kwa juu. Saskia, tukutane maeneo ya Mwenge Survey pale mida ya saa 5 hivi. Kuna sehemu nataka tuende, kuna watu itabidi nikutanishe nao ili waweze kukupa majukumu zaidi ya kufanya ili kuharakisha kazi hiyo, maana mimi muda huu niko nyumbani na amalizia kunywa chai hapa kisha nitatoka. Jitahidi uwahi kufika basi. Alizungumza vile mzee Kombo ambaye alisikika akiwa na kitu mdomoni na sauti ya sahani za udongo na kijiko zikiwa zinagonga gonga. Na hapo Madam KG aliitikia sawa mister, kisha waliagana na kukata simu. Huyu mpuzi mbona niambia alipofikia huyo? Alizungumza vile Madam KG baada ya kukatika kwa simu ile, na akiwa anatizama upande wa message kuona kama kutakuwa na ujumbe wote ulioingia. Hapo alikuta hola. Alianza kutafuta namba kisha kuipiga na kusikilizia ikiwa inaita, ambayo iliita hadi kukata yenyewe tu. Umeona sasa, yani mtoto anataka kunigombanisha huyo. Sasa hata cha kuelezea sina kabisa yani. Alizungumza vile Madam KG huku akiwa anajaribu kuipiga tena namba ile ambayo haikuita sana na kupokelewa. Ami vipi, mbona upo kimya sana? Au nipi taarifa na unajua hiyo ni kazi ya watu. Sasa mimi unataka? Kabla hata ya kumaliza sentensi hapo, Madam KG alionekana kushtuka na sauti ile iliyosikia kwenye spika za simu yake kutokea upande wa pili. Kwanza Madam KG alitazama jina la mpigaji kama atakuwa amekosea na akakuta kwamba ilikuwa ni lile lile la Hami. Samani, mwenye simu anaoga. Ndivyo ilivyosikika sauti ile ya kike nyororo kabisa ikijibu vile. Okay sawa. Na wewe nani yake labda? Aliuliza vile Madam KG na kubaki akisubiria jibu la swali lake. Na anaitwa Venelanda, ni mchumba wa Hami, sijui nawe. Hata kabla hajamalizia kuongea binti yule ikasikika sauti ya Hami ikiongea kwa mbali. Wewe, hiyo simu ni yangu hiyo au? Tena kuna mtu amepiga hapa na anaongea naye bado iko hewani. Alijibu vile Venelanda huku akiwa anampatia simu Hami ambaye alikuwa ameshamkaribia. Madam, shikamoo. Alisalimia vile Hami baada ya kuchukua simu ile. Marhaba mwanangu, sasa hapo umejua kunifurahisha angalau na cha kuelezea leo. Alizungumza vile Madam KG kwa sauti ya chini kidogo, japo ilikuwa ni ya furaha fulani hivi. Ah, okay sawa, tena anaomba akusalimie. Alizungumza vile Hami, na kabla Madam KG akiwa anataka kujibu, hapo tayari sauti ya kike ilikuwa imeshaanza kuongea. Mama, samani sikukusalimia, shikamoo mama. Alizungumza vile, na hapo Madam KG alitikia kwa shingo upande. Mbona Hami? Hata kabla hajamalizia kutaka kusema alichokuwa anataka kusema, hapo alionekana Madam KG akibonyeza button nyekundu na kukata simu ile, huku kisikika mfonyo mrefu kweli kweli. Pumbavu sana huyo mtoto. Tena ananipa simu niongee naye ni sasa na huyo mara wake ambaye asipomuua nitamuua mimi mwenyewe kwa mkono wangu. Na sijui ameshafanya naye chochote. Mimi ninachotaka ni kazi iishe ili nilipizie kisasi changu humo humo. Alizungumza vile Madam KG, na hapo alishtuka kuwa bado hajamalizia usafi chumbani mwake, na saa 5 ilibidi awe Mwenge Survey kwa ajili ya kukutana na Mzee Kombo, na muda huu ilikuwa ni saa 4 na dakika 15. Na dakika 45 tu hapa. Alizungumza vile na kuelekea bafu ambalo lilikuwa liko nje ya nyumba hiyo ya kupanga. Nyumbani kwa Hami sijui tupaite ghetto au. Dakika chache baada ya Hami kufika ulisikika mungurumo wa gari likiwa linapaki kwa nje na sauti ya mlango kufunguliwa ulisikika, na ndipo simu ya Hami ilikuwa inaanza kuita, na Venelanda alitazama tu na kuiacha ite hadi ilipokuwa imekata yenyewe, na hapo ilianza tena kuita, na ndipo Vene alipoipokea, na ndicho kipindi kile cha Madam KG alichokuwa anapiga. Hami na Venelanda hawakuchukua muda mrefu, waliondoka zao na kwenda kulala kule kwa Venelanda kwa pamoja, ambapo leo walipanga kupeana dudu hadi viungo vya uzazi vinyoshe mikono juu. Maana kama unakumbuka toka walivyotoka kupeana dudu kule kwenye andaki hadi leo hii hawajapata nafasi tena ya kukutana kwa utulivu. Walifanikiwa kufika na walikula chakula, na mida ya saa 9 Hami aliomba kuondoka kwenda kukutana na mtu, na Veneranda alimruhusu na Ami alichukua gari la Veneranda na kuondoka nalo. Lisali moja lilimtosha Ami kuwasili Mwananyamala hospitali, na moja kwa moja aliongoza kuelekea ofisini mwa Dr. Slaji ambaye alimkuta akiwa anapanga panga vitu vyake kwa ajili ya kuondoka. Ah, kijana vipi? Karibu bana. Hapo hawakuwa na haja ya mambo mengi sana, maana masaa 5 yaliyopita walikuwa wameshaonana, japo stori mbili tatu ziliendelea ikiwepo na kutaka kufahamu kwa nini alimkataza asiwaruhusu wale mabinti kumuona mgonjwa. Dokta, mimi na hofu na wale wadada. Wanaweza kusababisha matatizo kwa mgonjwa. Maana mimi naamini hadi leo bado mbaya wake anatamani kumuona akiwa hana uhai kabisa. Sasa hili jambo tungelisimamia wawili tu hivi hivi, na akipata fahamu mwenyewe ndo ataonana naye yeye mwenyewe. Alizungumza vile Ami, na hiyo ni baada ya kumpa kibasha Dr. Chakaki kilichokuwa kimetuna tuna hivi. Hii ni nini kijana, mbona tayari deni lote tushalimaliza? Alizungumza vile dokta huku akiwa anachungulia kilichomo ndani ya basha ile. Ah, hiyo ni motisha tu dokta, ili tupate nguvu ya kumaliza jambo letu. Alijibu vile Ami kwa sauti ya upole kweli kweli. Na hapo Dr. Slaji alionyesha kupagawa, maana pesa zile zilikuwa ni nyingi kweli kweli. Asante sana kijana. Yaani nashukuru sana kijana. Yaani moyo wako wangepewa binadamu wote, basi dunia ingekuwa ni nyeupe kabisa yani. Alizungumza vile Dr. Slaji na kuzidi kushusha sifa kemkem. Dokta, mimi leo sio mkaji kabisa. Ni vyema ungenipa hiyo mizigo ya mgonjwa wangu, kuna sehemu nataka niwahi. Alizungumza vile Ami kwa sauti ya urafiki hivi. Ah, kijana bana, sasa unadhani hata ni vitu vingi basi ni hiki kibasha tu hapa. Na wala usiogope sana. Alizungumza vile Dr. Slaji akiwa anamnyoshia kidole kibasha kilichokuwa pale mezani muda wote toka Ami akiwa anaingia mule. Halafu pia si nimekuambia jana usiku tulibahatika kumfikisha hospitali ya taifa na hadi muda huu matibabu yanaendelea, na nafikiri hadi kufikia kesho kutwa basi atakuwa amesharejea na fahamu pia. Hapo alimeza mate kidogo na kuendelea kuzungumza. Cha msingi mimi nitakuwa nakujuza kila mabadiliko yatakavyokuwa yanaendelea. Japo ni vigumu kweli kweli kuingia kwenye wodi aliyolazwa, maana kuna ulinzi kidogo mkali. Si unajua gharama yake lakini. Alizungumza vile dokta kwa sauti ya uchangamfu hivi. Basi sawa, wewe utajuza kinachojiri na kama ukipata nafasi utapiga picha na kunitumia nione kinachoendelea, ila hakikisha kwamba unasimamia zoezi hili hadi mwisho dokta, maana tumepambana sana, sasa isifikie mwishoni tukampoteza mgonjwa wetu. Alizungumza vile Ami huku akiwa anasimama kwa ajili ya kuondoka, na mlango ulisikika ukiwa unabishwa. Ingia eh? Aliitikia Dr. Slaji kumkaribisha mtu yule aliyebisha hodi kuingia, huku akiwa anaagana na Ami ambaye alikuwa ameshaukaribia mlango ambao ulikuwa umeshafunguliwa, na alisimama kusubiri mtu anayeingia ili aweze kupita. Shem, vipi mambo? Hapo ilisikika sauti ya kike iliyokuwa inajiumauma kwa uoga na kujishuku hivi. Hapo Ami bila kumtazama usoni aliitikia na kumpisha ule binti aliyepita na kuelekea kwenye kiti cha wateja, na Ami alitoka nje. Na muda ule binti alionekana kukosa ujasiri wa kugeuka geuka nyuma, na mpaka pale Ami alipoonekana kuufunga mlango na kuanza kuondoka. Ami alitoka ofisini mle na kuanza kutembea. Hata kufika mbali alikumbuka alisahau kuchukua kibasha kile pale mezani, hivyo aliona ageuze na kwenda kukichukua. Aligeuza na kurudi, na alipofika mlangoni alisita kidogo na kuanza kujiuliza agonge au asukume tu. Na wakati akiwa anajiuliza ndipo alipoanza kusikia sauti iliyokuwa inatokea mle ndani, kama kuna sehemu aliwahi kuisikia hivi, na akakumbuka kwenye kupishana pale akahisi jambo hivi. Akaanza kutega sikio na kusikia mazungumzo yale ya dokta na yule mgeni aliyepishana naye pale mlangoni. Kwani ina maana dokta mkaka niliyepishana naye hapa ndo huyo mfadhili uliomsemea? Ilisikika sauti ya kike kutokea mule ndani ikiuliza vile, na hapo dokta alijibu, ndio, vipi unamfahamu kwani? Hapana, nimeulizia tu, alafu mbona anaonekana ni mdogo tu, au ndo mpenzi wake nini? Hapo sifahamu, ila yeye ndo mtu wa mbele wa huyo mgonjwa. Hebu tuachane nayo. Mbona umekuja bila taarifa na uko peke yako vipi? Wenzio wako wapi? Na si niliwaambia kuwa haitowezekana lakini? Aliuliza vile dokta, ni binti yule alijibu, mwenzangu anaumwa, alafu ameshakata tamaa hata hivyo. Yeye hakuwa na urafiki naye sana. Mimi ndo kama alikuwa ananisindikiza tu. Vipi lakini nafanyaje niweze kumtizama au nielekeze chumba alicho basi? Alizungumza vile binti yule kwa sauti ya ushawishi fulani hivi na kubembeleza. Kumbe hatukuelewana siku ile, mtakuwa mlikuwa na mawazo mengi sana mabinti zangu. Niliwaambia mgonjwa tayari tumeshamsafirisha kuelekea India, na hadi muda huu tunavyozungumza ameshaanza matibabu. Hivyo ukweli na subira, ndani ya mwezi mmoja tayari atakuwa ameshageuza au mfuate yule kijana, yeye ndo anafahamu kurudi kwake.
Alizungumza vile Dr. Slaji, na hapo binti yule alianza kufungua mkoba wake na kutoka na kibunde cha pesa na kusisogeza upande wa Dr. Slaji alipokuwa amekaa. Mimi nitakupa unachotaka, kuanzia mimi mwenyewe hadi pesa, ili mradi unioneshe Zai alipo. Hapo Dr. Slaji bila kuzungumza jambo lolote alishika pesa zile na kuzirudisha kwa binti na kumfanya binti yule ashangae na kujawa na hasira. Sasa kama hadi pesa zote hizi hataki, anataka nini huyo? Alijiwazia vile Angel. Binti, sitaki kuchukua pesa zako bila sababu, maana ukweli ndio huo. Sasa ni vyema tu kama ungelikuwa na subira, maana mwezi mmoja mbona sio mrefu. Alizungumza vile Dr. Slaji na kuanza kuandika mafaili yaliyokuwa pale mezani, na muda huo huo binti yule alionyesha kujawa na hasira kweli kweli. Akawa anapapasa kitu kwenye mkoba wake na kutaka kukitoa hivi. Hapo alisita baada ya kusikia mlango ukiwa unafunguliwa kwa ghafla kweli kweli. Samahani dokta, nilisahau mzigo wangu bana. Alizungumza vile Ami ambaye alikuwa ameingia mule ndani na kuchukua kibasha kile kilichokuwa mezani, huku macho akiwa anatizama usoni kwa binti yule ambaye alionyesha kujichekesha kinafiki, na mkono mmoja alikuwa anarudisha kwenye mkoba wake kwa haraka, na bado pesa zilikuwa ziko pale pale mezani. Hapo Ami alionekana kufahamu jambo hivi. Haina shida, alafu hata mimi sikuona kabisa. Alizungumza vile Slaji huku akiwa anasimama, na Ami alikuwa ameshaanza kutoka. Embu nisubiri tuongozane, maana na mimi nilikuwa natoka huko huko. Alizungumza vile Dr. Slaji, na muda huo Angel ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti alisimama na kutoka nje huku akiwa ameshika simu na kuielekeza upande wa kina Ami na Dr. Slaji kama akiwa anapiga picha hivi. Kisha aliwapita wakina Hami na Slaji kama mtu aliyokuwa amekasilishwa na jambo, na alinyosha hadi kupotelea kabisa. Basi kijana, lengo letu limetimia, unaweza kwenda tu. Ami alivyoachana na Dr. Slaji aliona bora aelekee kwake alipokuwa amepanga akalale kidogo ili baadaye akiamka aende Mbezi kwa mpenzi wake. Alipofika kwake na kujitupa kitandani bila kufanya jambo lolote lile, huku kile kibasha akiwa amekiweka tu pale mezani bila kufungua pamoja na simu yake, na yeye alipitiwa na usingizi. Upande wa Angel aliondoka kwa hasira na jazba kweli kweli. Kwanza ni kushindwa kumshawishi Slaji, na pili ni kutambua kuwa Hami ndio aliyeweza kuwazuia wasimuone Zee. Inawezekanaje? Yaani mpuuzi kazi aliyopewa haifanyi, alafu anakuja kuzuia michongo mingine hapa. Alikuwa anajiwazia vile Angel ambaye alikuwa ndani ya gari aina ya V8 akielekea kule White Casino kwenda kuwapa taarifa kubwa zake. Na dokta anawezaje kukataa pesa nyingi vile? Yaani kama amenyeshwa maji ya bendera? Au alijua kwamba anakuja nini? Wakaona nichezee mchezo, si ndio? Alikuwa anawaza vile Angel ambaye tayari alikuwa ameshashuka kwenye gari na kuelekea usawa wa rifti na kupanda kuelekea floor ya 17. Ami akiwa kwenye kumbo kubwa la usingizi uliokuwa umechangizwa na mawazo ya mambo mengi uliokuwa unampelekea kusababisha ndoto za mchana. Sasa alikuwa anasikia sauti ya kitu kikiunguruma na kumtekenya upande wa kichwani kwake. Oh, kumbe simu. Alijisemea vile baada ya kushtuka na kukuta simu yake ikiwa inaita. Miss Nicole, da. Huu ni wivu au ni ulevi wa mapenzi? Miss Nicole 17. Huyu mwanamke mbona na wivu huyu? Alijisemea vile Ami ambaye alikuwa anaitazama simu yake na kuziona Miss Nicole 17 zilizokuwa zimepigwa na namba iliyoseviwa moyoni. Hata kabla hajaanza kuelekea upande wa message ambao nao ulionyeshwa kuwa na message nyingi, simu ilianza kuita. Kweli majukumu yameongezeka mpaka naanza kumsahau mwanangu Kidokada. Alijisemea vile Ami huku akiwa anapokea simu ile na kuanza kuongea. Kizazi mwanangu da, yani sijui hata nisemaje mzee. Ila baba nimetingwa kinoma noma mzee. Kwani wewe muda huu uko wapi? Da, tufanye kesho au? Alimaliza kuzungumza vile kisha waliagana na kukata simu zao, na hapo Ami ndipo akataka kumpigia simu Venelanda ila akasita kidogo. Huyu nikimpigia muda huu atataka niende. Acha nilale usingizi uishe kwanza alafu baadaye ndo tutaenda kule. Alijisemea vile Ami huku akiwa anaweka simu pale mezani ambako kulikuwa na kile kibasha. Oh, hivi kwanza humu kuna nini humu? Alijisemea vile Ami na kushika kile kibasha ambacho kilikuwa kiko sirli. Hii ni simu au? Alijiuliza vile Ami ambaye alikuwa kipapasa kwa juu juu na kushika kitu kigumugumu kama simu hivi na vijiwayawaya kama sio kamba kamba ambavyo hivyo vilimshawishi aifungue bahasha ile bila kufahamu itazidi kumchanganya zaidi kichwa chake. Angel alipofika ndani ya floor ya 17 ya kumbi ile ya starehe, alinyoosha moja kwa moja hadi kaunta na kuwakuta vijana wanne waliokuwa wamejazia miili yao, huku wakiwa wanakunywa pombe kali na kufaidi mziki uliokuwa unachanganywa na DJ wa kumbi ile maarufu sana hapa jijini. Vipi Angel, umefanikisha? Aliuliza vile mmoja kati ya watu wale wanne waliokuwa wamekaa juu ya vile viti virefu vya pale kaunta, wakiwa wanakunywa pombe kali na kutikisa vichwa vyao, kumaanisha kwamba walikuwa na enjoy mziki uliokuwa unakita masikioni mwao na kupeleka kulewa zaidi ya mara mbili. Waliyempa kazi naye pia na kazi yake. Alizungumza vile Angel kwa sauti ya kuchukizwa na kile alichokuwa ametoka kukifanya, na muda huu alikuwa ameshakaribia kaunta ile na kuvuta kiti kimoja na kukaa. Unamaanisha nini kusema hivyo? Aliuliza vile Malumo. Bosi, yule kijana aliyepewa kazi ya kumlaghai Veneranda ndo huyu huyu anayekataza si kwamba tusimuone mgonjwa, na dokta anadai kwamba yeye ndo mfadhili. Inawezekanaje hiyo? Na ulimpa pesa dokta? Alikataa kata kata na haonyeshi kuhitaji kabisa chochote. Aliendelea kuelezea jinsi ilivyokuwa kule hospitali na kuelezea maamuzi aliyokuwa anahitaji kuyachukua. Yaani ile nataka kuchomoa tu bastola ndo akaingia Wikingasti. Na waliondoka kwa pamoja, sio aligundua, ila nina wasiwasi na jambo. Alizungumza vile Angel ambaye alikuwa anachukua kinywaji kutoka kwa binti wa kaunta. Naomba niongeze na mimi pia. Alizungumza vile Makanyagio, mmoja kati ya vijana ambao hutumika kwenye kazi nyingi za jengo lile. Okay, haina shida. Wewe niachie mimi hiyo issue. Hadi kufikia saa 11 basi majibu yatakuwa mazuri tu. Alizungumza vile Malumo huku akiwa anatizama saa mkononi mwake na kuwageukia vijana wake ambao hao walikuwa wanamtizama tu kama kuna jambo walikuwa wanasubiria kuambiwa. Jamani, inatakiwa tumaye dokta kabla hajaondoka. Maka, wewe tangulia Muhimbili. Najua tu kwamba kuna sehemu alipo huyo mgonjwa. Maana jana juzi nimemfuatia dokta na nimeona akiwa anatokea Muhimbili. Alizungumza vile Malumo, na hapo alisimama na kupiga fundo za pombe zao zilizokuwa kwenye glasi na zile kwenye chupa walishikilia mikononi na kuanza kufuata korido la lifti na kushuka chini. Walimwacha Angel akiwa anaanza kunywa kinywaji chake pale kaunta, huku akiwa anasikiliza kitu hivi kwenye earphone zake na kuendelea kunywa kinywaji kabla ya kwenda ofisini kuwaona mabosi zake. Ami alifanikisha kufungua kibasha kile na kuanza kutoa vitu vilivyokuwa ndani yake kwa kuvivutia kwa juu hivi. Ilikuwa ni simu moja na kambakamba ambazo zilionekana kuvaliwa shingoni kama cheni na mkononi. Hapo Ami alijaribu kupangusa na kujaribu kuiwasha, haikuwa inawaka. Akaona aiweke chaji huenda ikawaka. Ni kweli alivyochomeka tu ikaanza kuingiza chaji na ikionyesha ilikuwa zilo kabisa. Naye akasubiri mpaka ilipofikisha 5% akaanza kuwasha, ambayo iliwaka kabisa na kufanya aitazame mara mbili mbili. Sijui alikuwa anatizama kuwaka kwa simu ile au sijui alikuwa anatazama picha iliyokuwa inaonekana kuseviwa juu ya simu ile, ambayo alitamani kutoa password ili aitazame picha ile kwa umakini, huenda sivyo alivyokuwa anahisi. Baba huyu si baba huyu, alijisemea vile Ami huku akiwa anazidi kutoa vile vitu vilivyobakia ndani ya kibasha kile. Mungu wangu, ina maana yule mgonjwa ni Hamida? Alijisemea vile Ami kwa sauti ya kuamaki na kutokuamini alichokuwa anakiona, maana hakujua afurahi au aliye, maana mtu anayehangaika kumtafuta siku zote kumbe ndo yeye aliyekuwa anamuuguza kabisa. Da, kweli mambo yangu na mlolongo kinoma yani. Alizungumza vile Ami huku akiwa anaanza kukumbuka siku ya kwanza kumuona yule mgonjwa jinsi alivyokuwa. Ilikuwa ni siku ambayo alikuwa anatoka kumtizama mama yake ambaye alikuwa amelazwa hospitali ile ya mkoa siku tatu nyuma kabla ya kufariki, wakati akiwa analiacha korido la kuelekea wodini. Hapo aliona gari la wagonjwa likiwa linaingia hospitalini pale kwa spidi, na hapo manesi walikuwa wameshafika na kushusha kitanda fulani hivi alichokuwa amelazwa binti ambaye nguo zake zilikuwa zimeloa damu na usoni mwake alikuwa amebabuka kiasi kwamba asingeweza kumtizama la mbili mbili. Na hapo alisogea kwa ajili ya kutoa msaada wa kumpandisha kwenye ngazi kuelekea wodini, na ndipo hapo alimuona binti akiwa anamtizama kwa macho ya huruma, huku akiwa anamnyoshea mkono kwa ishara ya kumuita, mpaka pale alipoishiwa nguvu na kufumba macho yake kabisa, yaani alipoteza fahamu.
Ami alifuatilia mpaka chumba alichopelekwa mgonjwa yule ambaye hakuwa na ndugu yoyote yule wa kuandikisha jina lake wala mahali alipotokea. Kaka vipi, unamfahamu huyu mgonjwa? Ilisikika sauti ya dokta mmoja aliyekuwa anatokea chumbani mule na kumkuta Ami akiwa amekaa pale mapokezi akiwa anasikitika kwa ule unyama aliyokuwa ametendewa binti yule. Hapana dokta, simfahamu, ila nimeguswa tu matatizo yake. Vipi, kuna uwezekano wa kupona kweli hapo? Sidhani, maana amepoteza damu nyingi sana pindi alipokuwa anapitishwa polisi kwa ajili ya PF3. Na hadi muda huu ameonyesha kupoteza fahamu kabisa. Alizungumza vile dokta yule ambaye alikuwa amesimama na Hami ambaye alizani kuwa Hami anafahamiana na mgonjwa yule. Lakini niliona mara ya mwisho alikuwa anakunyoshea mkono kama vile alikuwa anakuita, au amekufananisha nini? Mimi hata sifahamu. Labda ni msaada tu ambao nilikuwa nataka kumbeba pale. Hapo Ami alizidi kukumbuka hata alipokuwa anakosa pesa ila alikuwa anaenda kumtizama, basi alikuwa anapata nguvu ya kusaka pesa na kupata. Pia hakuweza kupinga kuandika jina lake kuwa mdhamini wa binti yule. Mungu wangu, sasa imekuwaje hadi imeingia kwenye matatizo makubwa kiasi hiki? Sasa na baba yuko wapi? Alijisemea vile Hami huku akiwa anabonyeza simu yake kutafuta namba ya dokta kwa ajili ya kumpa msisitizo wa matibabu ya huyu mgonjwa. Namba ambayo haikupatikana kila alipokuwa anapiga, na hata alipoendelea kufikiria jinsi ya mambo yale yalivyokuwa yanaenda, pia alijaribu tena kupiga, bado haikupatikana. Na muda huo huo iliingia simu kutoka kwa Venelanda na Ami alipokea na kuweka sikioni. Jamani mpenzi, mbona hurudi jamani? Hadi muda huu nipigi simu au umekasirika baby? Ilisikika sauti ya kudeka kutoka kwa Venelanda. Hapana mpenzi, kuna mtu nilipaswa kuonana naye asubuhi sana, hivyo nikaona niwahi tu na haikuwa na haja ya kukusumbua, maana niliona umelala usingizi mzito kweli kweli. Vipi lakini upo sawa? Niko sawa, sasa ndio hata simu zangu upokee jamani. Alizungumza vile Venelanda kwa sauti ile ya kudeka. Jamani jamani mke wangu, nilipitwa tuna usingizi hapana, ndio nimeshtuka muda huu hapa. Kwani uko wapi? Aliuliza vile Vene. Niko nyumbani wangu, maana mtu mwenyewe nilipaswa kukutana naye, ilibidi nikutane naye tu mitaa huku kwangu. Hivyo ikabidi nipitie tu hapa kufanya usafi kidogo na kujipumzisha. Ila muda sio mrefu na kuja huko huko. Alizungumza vile Ami na simu ilikata. Hivi Zivene aliyekuwa anamsemea ni huyu Amida au ni yupi? Maana yani da. Aliishia kukosa jibu maana hakuwa anajua kilichokuwa kinamsumbua pale. Ilikuwa ni furaha au ni huzuni? Japo alipanga leo kwenda kumweleza mambo yote Venelanda na kumuuliza baadhi ya vitu ambavyo haviko sawa kwa upande wake. Hivyo alibadili nguo kisha kutoka na kuwasha gari ambalo leo alikuwa anatumia gari ya mpenzi wake Venelanda. Na wakati akiwa anatoka mtaani alipishana na gari jeusi likiwa linaelekea nyumbani kwake. Hakutaka kujali sana, maana alihisi ni mtu alikuwa anakunja kona tu, na isitoshe sio yeye aliyekuwa na gari mtaa mzima, hivyo alipuuza tu na kuendelea na safari yake. We, si umesema gari lake ni jeusi, sasa unasemaje kwamba tumempita? Aliuliza vile Mapingili. Hapana, nimemwona kabisa mtu kama yeye akiwa anaendesha ile gari pale ambapo tumepishana nalo. Alizungumza vile Madevu ambaye alionyesha hakuwa na uhuru kabisa, maana alikuwa amebanwa mbaya mbovu. Sasa kwani kutambia pale pale tumpige pini mpaka uje kusema huko kote? Hapa Madevu hakuwa na cha kusema zaidi ya kulalamika tu. Lakini jamani, si mmesema kwamba nionyeshe kwake? Ndio pale hivyo, niachieni basi. Alalamika vile Madevu, na hapo hakuna aliyemjibu. Zaidi gari iligeuzwa na kufuatilia gari ya Ami ambalo halikuwa linaonekana kabisa barabarani. Madam KG akiwa na Mzee Kombo alishuka kutoka kwenye lifti ndani ya floor 17 na kuongoza mpaka kwenye chumba kikubwa kilichokuwa na swimming pool ndani yake na mambo mengi tu. Hapo walionekana wazee wawili na kijana mmoja wa makamo wa miaka 37 hadi na 9 hivi, wakiwa wamekaa kwenye viti vilivyokuwa vimezunguka meza kubwa ambayo hiyo waliitumia kujadili mambo yao muhimu. Na hapo ndipo mlango ulipokuwa unafunguka na kuingia Kombo akiwa na mwanamke, na wote walitazama kule walikokuwa wanatokea kina Kombo. Na hapo yule mdogo kuliko wale wazee wawili alionyesha kushtuka hivi na kumnongoneza jambo mmoja kati ya wale wazee aliokuwa nao karibu yake. Na hapo tayari Mzee Kombo na Madam KG walikuwa wameshafika na kuvuta viti na kukaa. Hiyo ni baada ya kusalimiana kwa njia ya kushikana mikono kama watu wengi wanavyofanya. Karibu madam, na hawa ndo wale wakubwa niliokuwa nakuambia kwamba nitakuja kukutanisha nao, na huyu hapa anaitwa Kombo na huyu hapa anaitwa Maenge.
Na hata kabla hajamaliza kuzungumza ilisikika sauti iliyomkatisha juu kwa juu ikiwa inaamka kwenye kiti. Kombo, samani, hebu tuongee kidogo pembeni. Alizungumza vile mmoja kati ya wale wazee, na huyu alikuwa ni Mr. Marwa. Na hapo Kombo aliamka na kumfuatisha kwa nyuma mpaka walipokuwa wametoka nje ya chumba kile na kuacha wakina Maenge wakiwa wanamtizama tu Madam KG kwa jicho la shuku fulani hivi, ambaye yeye hakuwa anafahamu lolote zaidi ya kumfananisha mmoja wao wa upande ule aliyokuwa anatizamana naye, ambaye huyu yeye muda wote alikuwa busy tu kutizama simu yake huku akimtizama kwa wiziwizi hivi. Na kila walipokuwa wanakutanisha macho yao, Dr. Michael alionyesha kupindisha na kukosa ujasiri kweli kweli, na ukimya ukiendelea mpaka pale Marwa na Kombo walipogeuza. Sasa madam, kama nilivyokuambia kwamba hawa ndio watu wale wenye kazi ile, na labda unaweza kujitambulisha kwa majina yako yote na familia yako kwa ujumla na ueleze kazi ilipofikia. Alizungumza vile mzee Kombo, na Madam KG alianza kujitambulisha kwa majina ambayo wa anapenda kutumia kwa watu wote kwa kutotaka kujionyesha kuwa yeye ndo alikuwa mke wa bilionea, na alitaja bila kuhisi kuwa watu hawa walikuwa na mfahamu kabisa, japo yeye sura moja tu kwake ndio alionekana kuikumbuka, japo hakuwa anaifahamu ni wapi alipoiona. Naitwa Kaila Gomba. Alijitambulisha vile Madam KG au Kaila Gomba kama alivyokuwa amesema, na kuwafanya wazee wale kuonyesha mshituko wa waziwazi, na huku Michael akiwatizama wazee wenzake kwa macho ya kumaanisha sio kweli. Naam, kama huyu mama haitwi Kaila Gomba, japo ni kweli anaitwa Madam KG, majina yake halisi ni nani? Na kwa nini bwana Michael ameonesha mshituko na kuwatazama wenzake kwa macho ya kwamba sio kweli? Manake wao wanafahamu jina halisi la mwanamke huyo ni nani? Sehemu inayofuata itakuwa ni sehemu ya 9. Nitakupa historia kamili jinsi mmoja baada ya mwingine wa wazee hawa walivyoingia ndani ya vita hii kubwa kweli kweli, ambayo mwisho wa siku inatokea kwa binti mdogo aitwaye Venelanda, ikiwa ilianzia kwa wazee hawa pamoja na baba yake Venelanda ambaye ndio bilionea aliyepoteza maisha kwa mikono ya wazee hawa hawa, na mwisho wa siku kupoteza mwelekeo maisha ya mama yake kwa kubambikiziwa mama feki. Mchezo ulikuwa ni hatari kweli kweli. Lakini maswali yako yote nitaanza kuyajibu katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 9. Kama unasikiliza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, basi fuata majibu S Mix app sasa hivi, kwa kuwa huko utaweza kujua yote yaliyotokea ndani ya simulizi, kwa kuwa huko inapatikana mpaka sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 17. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi Muhudumu wa Baa Mtata. Mimi Director Owen, mtunzi ni Habidu Magesa. Tukutane katika sehemu ijayo.